Kwamba sasa tutoke kwenye ufugaji wa kizamani, ufugaji ambao kwa wilaya ya Pangani hadi leo tuna ng'ombe 45,351 ng'ombe hawa, lakini ng'ombe hawa thamani yake ni bilioni 13,600,530 thamani yake. Tunataka tufanye nini? Tunataka tutoke kwenye ule ufugaji wa kizamani wa kuwa na mang'ombe mengi alafu thamani yake ni kidogo. Twende kwenye ufugaji wa kileo ambao kwa thamani hii ya bilioni 13 unaweza ukawa na ng'ombe 6,802 peke yake. Tafasiri yake nini? Ukishakuwa na ng'ombe wachache, hata mahitaji ya eneo la kuchunga yanakuwa ni madogo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wafugaji wa leo ndio maana hawaishi kuhamahama. Leo yuko hapa Pangani, kesho yuko Morogoro, kesho yuko sijui wapi, kesho yuko Misungwi, anatafuta malisho. Sasa tumekuwa tukihamasisha hili, tukiwaomba wenzetu wafugaji, sasa ni wakati wa kupunguza mifugo, lakini kwa tija sawasawa na ile ambayo ungepunguza nayo. Wizara imetaka kutumia nguvu kubwa sana kuelimisha watu wetu juu ya ufugaji wa kisasa ili kupata tija kwenye ufugaji wetu unaokubalika. Kwanza kimsingi dagaa hawatoshi. Dagaa hawatoshi kwa sababu hatuna uwezo wa kuwapata hao dagaa. Nyenzo zile hatuna uwezo wa kuwapata. Sasa wizara imeshaliona hilo. Ndio maana Mheshimiwa Rais tayari ameshafungua bandari ya uvuvi na ameshatoa boti kwa ajili ya uvuvi, na Mheshimiwa Rais alisema siku ile wakati anazindua ile